Al-imani wal-Islam, leo ni siku ya Idi. Siku ya Idi yanafanyika mambo mawili makubwa kwa watu wasiokuwa hija. Wale wasiokuwa hija kama sisi, siku ya leo jambo la kwanza ni kuswali swala ya Idi. Inaswaliwa salatul Idi, ambayo swala hii inahudhuriwa ni sunnatun muakkadatun, ni sunna kubwa sana Muislamu kuswali Idi, na Muislamu asiwache kuswali Idi na ajitengenezee kutekeleza sunna kama anazotekeleza katika siku ya Ijumaa, ambazo ni kuvaa nguo nyeupe, nguo nzuri nyeupe, na kuvaa nguo nzuri. Yakhtaru almuslim min ahsani thiyabihi fayalbasuhu, achague Muislamu zile nguo zake nzuri zaidi, hizo ndio avae. Alazimiane na kanzu nyeupe, awe na kama ana koti apate, kama anaweza kupata juba pengine kama nilivyovaa mimi hapa apate. Alhasil, avae nguo nzuri mno, ni sunna. Lakini vile vile ajipake manukato, apendeze, anukie, awe amekoga vizuri, aelekee msikitini kwa adabu, bihuduin wa sakinatin wa waqari, afike msikitini mapema, na kwamba takbira zianze moja kwa moja. Takbira siku kama ya leo ya Idi zimeanza takbira min tului alfajri sadiq, kuanzia kuchomoza alfajiri tu ya leo siku ya Idi ni muda wa kuanza takbira kama ambazo nimezisoma hapa. Takbira zitaendelea moja kwa moja ila an yanzila alimamu min salati al-Idi, mpaka swala ya Idi imalizike. Takbira ndio Waislamu wanakwenda kuchinja, na takbira za Idi hii yastamiru ila akhiri yaumi min ayami tashriq, zitaendelea takbira mpaka siku ya mwisho za ayamu tashriki, ambazo ayamu tashriki ni siku tatu, ni mwezi 11, ni mwezi 12 na mwezi 13. Hizi siku tatu zote Waislamu wapige takbira. Takbira zipigwe kila baada ya swala ya faradhi. Innama takbiru akiba kulli salati mafrudha, kila baada ya swala ya faradhi takbira zifanyike majumbani, takbira zifanyike masokoni, takbira zifanyike misikitini, takbira zifanyike maofisini, mashambani, mpaka mabarabarani. Takbira hizi zisikatike mpaka laasiri au karibu ya magharibi ya siku ya mwezi 13. Hili jambo litafanywa siku ya leo. Waislamu waende zao wakaswali Idi, na swala ya Idi ni rakaa mbili itasaliwa, rakaatani. Na kwa hakika swala ya Idi imekuwa ni sunna muakkada, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama lam yatrukuha hatta tawaffahu Allahu, hakuacha bwana mtume kuswali Idi mpaka Mwenyezi Mungu alipoichukua roho yake. Ni swala kubwa sana. Aswali Idi Muislamu, nazo ni rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili za Idi ni khutba mbili. Swala ya Idi inafuatiwa na khutba mbili, ndugu Waislamu. Kwa hiyo Muislamu akimaliza kuswali Idi asiondoke msikitini mpaka kwanza asikilize khutba mbili. Khutbatani yauma al-Idi tamamu salati al-Idi, kutimiza swala ya Idi ni kusikiliza khutba mbili. Zatolewa khutba mbili na imamu atatoa khutba mbili, atatuonya imamu, ataamrisha na atakataza na kututaka tuwe watu wema. Ni khutba mbili za Idi. Baada ya khutba mbili za Idi kuisha, ni Waislamu kurudi majumbani kwa ajili ya kutekeleza ibada ya kuchinja. Na ilivyo sunna, Muislamu njia aliyoitumia kwenda msikitini ni sunna arudi nyumbani kwa njia nyingine, kwa sababu siku ya Idi malaika wamesambaa kwa wingi katika zile njia zinazotumiwa na Waislamu kwenda na kurudi kutoka katika swala ya Idi, na wanatoa mikono kuwapa muswafaha, wanawapa mikono na kupeana mikono na malaika. Korona haihusiki, malaika hana korona, atakupa mkono malaika na wala hupati korona, bali yaweza kuwa ndo shifaa ya kunusurika na hiyo korona. Kwa ni sunna basi ukienda katika swala ya Idi na njia nyingine, urejee na njia nyingine, ili mara hii ya pili upeane mikono na malaika walio katika njia nyingine. Tunarudi majumbani kwa ajili ya kuchinja. Walillahi alhamdu, tunachinja. Hii ni siku ya furaha.
Ni siku ya kula, ni siku ya kunywa. Waislamu wanakula na wanakunywa na wanafurahi, kwa sababu imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ikisema, lamma kadima an-nabiyyu al-madinata, Mtume sallallahu alayhi wasallama alipofika Madina, wajada ahlaha lahuma yaumani yalabuna fihima. Alipofika Madina Mtume amewakuta watu wa Madina wanazo siku mbili wanacheza, hucheza wakafurahi. Akawauliza, ma hadhani lyaumani, hivi hizi siku mbili mnacheza cheza ni siku zipi? Akasema hadhani lyaumani nafrahu fihima mundhu zaman aljahiliya, hizi ni siku mbili sisi tunacheza ndani yake toka zama za kabla ya wewe kupewa utume. Mtume akawaambia, laqad abdalakumullahu subhanahu wa ta'ala yaumaini huma afdalu min yaumaikuma, au huma afdalu min alyawmani alladhani talabuna fihima. Basi nyinyi watu, Allah kashakubadilishieni, amekuleteeni siku nyingine mbili ambazo ni bora zaidi kuliko siku zenu hizi mlizokuwa mkicheza. Amewabadilishia Mwenyezi Mungu siku nyingine mbili ambazo ni bora zaidi, yaumu Idi al-Fitri wa yaumu Idi al-Adha. Kwa ni siku ya kucheza, ni siku ya kufurahi, ni siku ya kutembelea wagonjwa kwenda kuwafariji, ni siku ya kutembelea ndugu na jamaa kwa ajili ya silatu rahbi, ni siku ya kuongeza kheri majumbani, ni siku ya kuwafurahisha watoto na familia, si siku ya kufanya maasi. Ayuha al-ikhwa, Allah Allah ibadallah, Allah Allah ibadallah, man asa Allah fi yawm al-Eid fakaannama asahu fi yawm al-Eid. Musiende shughulika na maasi katika siku hii, musiende kumuasi Mungu siku ya Idi. Ndugu zangu, haifai kumuasi Mungu siku ya Idi. Ukimuasi Allah siku ya Idi ni sawa na umemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Na vyakula pikeni, mule nyinyi, musaidie na wasiojiweza. Laisa al-eidu liman labisa al-jadid walakinna al-eida liman khafa yawma al-wa'id. Siku ya Idi hasa sio tu kuvaa nguo mpya. Siku ya Idi ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Laisa al-eid liman kathara al-qudur walakinna al-eid liman khafa al-aziz al-ghafur. Siku ya Idi sio kukithirisha viungu vingi, sio maana ya Idi kupika viungu vingi aina mbalimbali za vyakula, lakini Idi maana yake ni kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, sikukuu ya Idi ni kufurahi, lakini chungeni chungeni msimuasi Mungu katika siku ya Idi. Na namna nzuri ya kushereheka Idi ni kwamba kila unachokifanya kwa ajili ya kufurahikia siku ya Idi, hakikisha siku hii unafurahi wewe na anafurahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifurahi peke yako. Ukifurahi peke yako Allah akakasirika, kwako haitokuwa Idi na wala haitokuwa neema, itakuwa ni nikma, litakuwa tatizo na balaa. Tusiingize mabalaa kwenye siku ya furaha. Siku ya furaha tuingize neema, tufurahi sisi na ndugu zetu na jamaa zetu na watoto wetu na jirani zetu na Waislamu wenzetu, tufurahi sote, lakini tufurahi pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tusifurahi peke yetu. Hivi ndivyo namna ya kuishi. Linde Mwenyezi Mungu na kumwasi siku ya leo, atuwezeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtii na kumridhisha siku ya leo, na mwisho atupe siku njema. Idun Saidun Mubarakun kullu amin wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.